Unapoanzisha biashara ya vipodozi, jambo la kwanza ambalo unatafakari ni jinsi ya kuongeza mauzo ya vipodozi. Inapotokea unashindwa kuongeza mauzo ya vipodozi ya kutosha kama ulivyotarajia, hali hii hukatisha tamaa. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze ili kuongeza mauzo ya vipodozi? Video hii inaeleza mambo 8 ambayo inabidi utekeleze ili kufanikisha kuongezeka mauzo ya vipodozi. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Sasa hebu tuangalie mambo 8 muhimu ya kutekeleza ili kuongeza mauzo ya vipodozi. Inabidi utekeleze mambo 8 yafuatayo ili ufanikiwe kuongeza mauzo ya vipodozi. Moja ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya vipodozi wanavyopenda, muda wa kufungua au kufunga hiyo biashara ya vipodozi, bei wanazopenda za vipodozi na kadhalika. Namba 2 ni kutoa usafiri kwa wanaonunua vipodozi zaidi au vingi. Kuvutia wateja, inashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha vipodozi bure kwa wale wanaonunua vipodozi vingi kwa mpigo. Namba 3 ni kutangaza biashara kupitia redio, television na mitandao ya kijamii. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya vipodozi vyako, unashauriwa kutangaza hivyo vipodozi kupitia redio, televisheni na hata mitandao ya kijamii. Namba 4 ni kupunguza bei za vipodozi kwenye siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue vipodozi vingi ni kupunguza bei za baadhi ya bidhaa za vipodozi kwenye siku maalum. Namba 5 ni kupunguza gharama za kununua vipodozi. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei ya vipodozi, unashauriwa kununua vipodozi vingi wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa vipodozi wa ujumla. Namba 6 ni kutofautisha biashara yako ikilinganishwa na ya washindani wako. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, unashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja ambao ni tofauti na wapinzani wako wa biashara. Mfano ni kuchagua muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara, na pia mfano mwingine ni wa kutoa usafiri kwa wateja au kupunguza bei za vipodozi. 7 ni kuweka mkazo kwa aina fulani ya wateja. Kuweza kukabiliana na upinzani, unashauriwa kuchagua aina fulani au kundi fulani la wateja na kujitahidi kuwapa aina ya huduma ambazo wanapenda. Namba 8 ni kutoa zawadi kwa wanaonunua vipodozi vingi. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanaonunua vipodozi vingi wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi ya rangi za kucha kwa kila mteja ambaye amenunua poda. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili kuongeza mauzo zaidi ya vipodozi. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.